Tumefika hapa na sasa tumekuja kulisikia neno la Mungu. Katika ibada tunakujia vitu vitatu. Tunakuja kumshukuru Mungu, tunakuja kumtolea na kumsikiliza, si ndio? Amen.
Amen.
Ya, tunakuja kumshukuru, kumtolea na kumsikiliza. Kwa hiyo tuwe razi kulisikia neno la Mungu. Tutakuwa na mafundisho leo. Sitahubiri, nitakuwa na mafundisho kwa kanisa. Amen.
Amen.
Wasionifahamu, mimi kwa jina ninaitwa Mchungaji Kininga Kayaba. Mimi ninaangalia mambo ya elimu ya kiinjilisti. Amen.
Amen.
Ngoja niwashukuru wazee wangu ambao mumenipa nafasi kwa siku ya leo kulisimamisha neno la Mungu mbele ya mataifa na mbele ya mkutano wake. Bwana wabariki sana. Asante, ngoja tujifunze neno kidogo, tuone ushauri wa Paulo kwa Wakristo wa Kiyahudi. Teme yetu au somo letu, tutajifunza ushauri wa Paulo kwa Wakristo wa Kiyahudi. Tuko pamoja? Ukitaka uandike kwenye daftari yako litakusaidia. Kwa sababu wakati Yesu Kristo aliingia duniani, kuingia kwake yeye aliacha na lijenga kanisa msalabani, si ndio? Kanisa alilolijenga, wanani walikuwa karibu yake sana? Ni wa mataifa au ni Wayahudi? Wayahudi, sawa. Wayahudi ndio walikuwa pembeni yake sana. Na kwa wakati alipoliacha sasa amelijenga kanisa, nyuma yake, kwa sababu ya neno la Mungu na wokovu wa Mungu ulio mtakatifu, kule nyuma kulionekana wa mataifa nao waliokoka, si ndio? Wale wa mataifa walipookoka, wana bado vurugu iko. Tutulie kwanza kanisa. Amen. Tunahitaji mtulie taratibu ili tusikilize. Wakati Yesu Kristo aliacha amelijenga kanisa wapi? Msalabani. Likazinduliwa wapi? Pale siku ya Pentecost. Ndio uzinduzi wa kanisa ulifanyika. Roho Mtakatifu ndio alitoka mbinguni akaja kulizindua kanisa. Kanisa likapatikana. Tuko pamoja? Lilipopatikana kanisa, moja kwa moja kuna watu ambao waliitwa wa mataifa ambao walikuwa hawapo pamoja katika hekalu. Hawakukuwa kwenye hekalu. Kwa muda ule walikuwa wanajifanya kwamba wao ni wa mataifa, hawatajongeana na Wayahudi. Ni kama vile tuliona kama kulikuwa na mtengano kati ya Wasamaria na Wayudea. Kwa hiyo ili dini ya Kikristo ipate watu wa mataifa nao walizidi kuwa wengi kupitia nini? Kupitia ujumbe wa Paulo. Sikiliza. Sisi wanadamu tunavyoona sio ndivyo Mungu anavyoona. Wakati Yuda alijitundika, alijinyonga, mara moja mitume walichukua mtu anayeitwa Matia, wakasema tutamuweka akomplete, ajaze hawa 12. Lakini yeye Mungu hakukuwa pale. Mungu alikuwa bado hajawaambia wachague. Wakawahi kuchagua, wakamtangulia Mungu. Lakini huyo Matia hakufanya kitu. Kumbe yeye Mungu alikuwa amekwisha kumchagua Paulo kabla ya msingi ya ulimwengu kuwekwa, kwamba Paulo ndio atajaza ile pengo ili waenee tena 12 wenye kukamilika, Paulo atakuwepo. Ndio maana katika barua za Paulo mara nyingine unakutana pale kwenye Wagalatia, kwa mji wa Wagalatia anasema kwamba mimi ni mtume ambao sikutumwa na mtu, bali nimetumwa na Mungu. Na mimi sikumuona Yesu kwa wakati mlitembea naye, lakini Nimefundishwa mengi na Yesu kuliko nyinyi mitume mlionitangulia. Anajitapa. Anajidai kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kwa ukoo wake kule kwenye ametoka, Paulo anatajwa na Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13 pale anatajwa kwamba Mungu akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Amen. Nitengeeni, munitengee. Roho Mtakatifu akasema munitengee Paulo. Manake huyu Paulo tangu tumboni mwa mama yake alikuwa ameshachaguliwa. Haleluya. Alibaki mumazegezege tu, analiharibu kanisa, anawaua watu. Mnafikiri Mungu alihesabu vile vyote? Alimwambia, wewe uue watu, usiue, nilikuchagua. Kazi utafanya itakuwa nyingi kuliko yenyewe umefanya kwa shetani. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu alimtandika kazi hiyo ya ishara na ajabu. Ukimwangalia Paulo kwenye soko ya Listra, bali likamata bakalikuruta fimbo, bakalikuruta fimbo, bakaliua likabakia kama lifu, bakaliburuta chini. Nini ile? Pinisho yenye Mungu anamupa sasa mkazi yake aione. Amen. Paulo alikuja kuwa mshauri wa kanisa kubwa lenye kuchangana na Wayahudi na wa mataifa. Sasa tuangalie anapokuwa mshauri wa ile kanisa lenye kuwa na Wayahudi na mataifa, alishauri nini? Si ndio? Tusome maandiko sasa. Tuangalie katika kitabu cha Paulo mtume kwa Wakorinto sura 10 haya ya 25. Tukamate sura 10 25 kwa mpaka 28. Wasomaji wetu tusomee. Wakorinto wa kwanza, barua ya kwanza ya mtume Paulo kwa Wakorinto sura 10 mstari wa 25 mpaka 28. Tusomee hiyo mistari tusikilize. Soma kwa sauti kubwa kijana.
Waraka wa Paulo mtume kwa kanisa la Korinto sura yake ya 10 mstari wa 25 hadi 28.
Ndiyo? Yes.
25 inasema hivi: kila kitu kiuzwacho sokoni kule kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
Eko.
27. Na mtu asiyeamini akiwahalika, nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Amen.
Amen. Haleluya. Leo tutaongea juu ya vyakula, si ndio? Nimekumbana na matatizo katika mafundisho mara kwa mara nilipokuwa nikifundisha, sijui kwenye mikutano, sijui kwenye vyuo, sijui kwenye masemina. Nimekumbana na matatizo mengi na maulizo kwa ajili ya vyakula. Watu wamoja wanasema, mbona Wakristo mnakula hivi? Mbona hivi? Sasa angalisho kidogo. Kuna watu wamoja wanasema kulingana na maandiko ya Agano la Kale mimi siwezi kula kambale, si ndio? Mwingine anasema kulingana na maandiko ya Agano la Kale mimi sili nguruwe. Mwingine anasema mimi sili bata, mimi sili mayai, mimi sili hivi. Lakini ngoja nikwambie ushauri wa Paulo kwa makanisa. Katika Agano la Kale Mungu aliwapa wale Wayahudi masheria kulingana na jinsi kipindi chao kilikuwa, si ndio? Lakini sisi wa Kristo wa Agano Jipya hatupewi zile masheria, na ikiwa hatukupewa zile sheria hatuwezi zitembelea, si ndio? Hatutazitembelea, si kwa sababu si hatukuzipewa. Siye tunaambiwa ukiingia msoko ukiemea vyakula vyote twanga mtumbu, kibaya utapika, si ndio? Yes, Kama unasikia hapo, sinawazi ulisikia kisa alisoma msomaji. Kula. Dhamiri zako zisianze kukuambia ambia labda maile ngalenga bametanga amo kambale. Sasa wewe sukule tu. Ikiwa kambale ni ya mubaya, si utasikilia mtumbu yako. Amen. Amen. Sasa matatizo yanakuja. Si sawa? Paulo anasema dhamiri zako zisipokuhukumu uko mkweli. Zikikuhukumu manake hauko mkweli, si ndio? Mtu anatembezwa na dhamiri na dhamiri. Watu wa Agano la Kale wale Wayahudi wao walikuwa hawali kambale, hawali ngamia, hawali sijui nini, sijui nini, walikatazwa. Biblia inasema kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu. Lakini mioyo ya watu wa Agano Jipya imekuwa miepesi kuamini mtu hawakumuona, si ndio? Kasi yetu tulimuona huyo Yesu, si tunaamini tu kwa maishara na anatenda, si ndio? Lakini wenzetu walimpapasa, walimugusa, bakashindwa kumwamini. Haleluya. Tuko pamoja? Sasa twende hivi. Wakati Ukristo ulishamiri katika nchi za Asia ndogo, Wakristo walipatikana wengi wa kimataifa. Si sawa? Na Wakristo wakawa tena wengi wa Kiyahudi. Sasa si tumekuwa Wakristo wote? Wayahudi wamekuwa Wakristo, wa mataifa wamekuwa Wakristo. Tunakuwa na Bwana huyu, Mungu huyu, imani hii. Sasa hautakula mwangu. Uko Myahudi, mimi niko mataifa. Nikikutana napiga kambale sitakula. Mwandugu katika Yesu Kristo, magumu ikaingia, si ndio? Tuangalie kitabu cha Marko sasa, anatuambia na nini Marko? Marko sura yake 7. Tuone Marko sura yake ya 7 mlango wa 15 mpaka 23. So
Marko 7:15
mpaka 23.
mpaka 23.
Ya.
15 inasema hivi:
Twende polepole. So
hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kimwingia chaweza kumtia unajisi,
ni simama. Hakuna kitu kenye kitatoka nje yako kiingie mkinywa kisha kikutie wewe kuwa najisi. Hapana. Katika Ukristo wako ondoa hilo katika mawazo yako. Twende.
bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Vile vyenye unaenda unatetana, unaenda unadanganyana, unaenda unafanya nini? Mko mnanielewa? Si vinatokaga mkinywa. Ukianza kozeri na mwanamke, si vinatoka mkinywa? Vitakutia unajisi baadaye. Haleluya. Mwahulika gaanzo kuyingira koko. Twende.
Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. 17. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
Yeah.
Akawaambia,
Nani anawaambia?
Yesu
Huyo mwanamke anasema ni nani? Huyo mtoto mpe kiziba. Twende baba.
akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu,
Ingekuwa sie tungesema Yesu ametutukana hatuna akili, si ndio? Lakini si mnasikia kisha naambia mitume bashehe wanaume bakumuzidi. Twende.
kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi,
Hakuna kabisa.
kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni.
Basi simama hapo hapo. Mnasikia kiko kinaingia mroho, kinaingia mroho. Kinaingia wapi? Haleluya. Sasa nikula kambale taenda mroho. Haleluya. Kina maana ni kila yangu ngamia, ni kula yangu kambale, ni kula yangu sijui mkumbi, nikikula haviendi mroho. Ndugu yangu acha kujiuzi bure. Vinaenda wapi? Buntumbu. Sasa vikienda mtumbu Kijana, soma vizuri, vitakuwa nini?
Kisha chamtoka kwenda chooni.
Ehe. Eh. Ah, ya. Sasa vya kujipitia na vinaenda kule kuchoo. Ndio vinakuhangaisha ushinde huko na kerakera za mili zako. Amen. Amen. Leo tutakuwa wafupi sana ili tupate maulizo kidogo, tutie changamoto, si ndio? Okay. Ngoja tuulize. Ehe, malizia kijana, malizia.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote,
Ehe. Alivitakasa vyakula vyote.
akasema, kitokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Akasema, ehe, bilo naropokaga ropokaga, unaenda unaropokea wengine, unaenda unachambana, unaenda biseme baba biko hapa. Biseme.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati,
Ehe. Ehe. Mabaya. Ehe, ye namba eyo. Ehe.
wivi, uuaji,
Twende. Hey, ngawe twende.
uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila, ufisadi, kijicho,
Ehe. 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 Yeah. Ya mama we, asipite suedi niko namwangalia. Ngawe.
malumbano, kiburi, upumbavu.
Eh. Ehe. Eh.
Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Amen. Tuko pamoja? Hivyo vyonyo na ropoka ndio vinaweza kukufanya wewe uwe najisi. Sikiliza. Siku moja Petro anakaa nyuma ya Yesu kwenda. Roho Mtakatifu anaanza kutumika. Petro akaenda maono. Akaenda maono, akaona wanamuletea kakikapo. Muko mumunyama budogo budogo, muko na mikia mikia, sababu mbeba. Kwetu tunasema bupanya, si ndio? Mbeba ni lugha ya mbinguni. Ni kama bumbeba hivi. Sawa? Wakunielewa ameshaelewa. Sasa sikiliza. Bwana alipomuona bukafanya nini? Akaanza kusema sasa mnanipa nikule, nikule huku. Kwetu sie Wayahudi hatukuli huku, ni najisi. Roho Mtakatifu akamwambia alichokitakasa Mungu Petro, kwa nini unakiita najisi? Wewe kamata ukule. Alitaka kuamaanisha nini Roho Mtakatifu? Alitaka kumwamaanisha, kumwambia Petro kwamba bule bupanya aliomuona ni mataifa, kwamba na mataifa nao awapelekee neno la Mungu, nao wakule, asione wa mataifa abasarau. Unaona, Wayahudi walikuwa wanadharau wa mataifa, lakini wa mataifa limekuja kuwa jitu katika Kristo Yesu, na mpaka sasa imani inasimama kwa watu wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kiingiacho hakimutii mtu najisi, lakini kile kimutokacho. Sawa. Resume yangu inasema Paulo alitatizwa sana na mafundisho ya kupatanisha kati ya Wakristo wa Kiyahudi na wa mataifa, sababu wote wa mataifa wao nyama zote hazikukuwa safi. Kulikuwa nyama wanakubali na nyama ambazo hawazikubali. Unaona? Lakini Biblia inasema Paulo alitumikisha akili. Unaona? Ili aliongoze lile kanisa. Kwa mfano leo hii huku kwa kanisa hili, si mnaona tuko mchanganyiko? Hawataki kuitika. Umu si muko Babembe habeko amu. Bafulero habeko umu. Barenga habeko umu. Hamuoni Barundi umu. Na wengine na wengine na wengine. Bakasai ndio sisemi, ndio vumbi hapo. Sorry mama, sijasema wewe hapana. Haleluya. Tukiwa kanisa la mchanganyiko na watu wana imani tofauti juu ya vyakula vyao, utaenda kutana kuna shida, si ndio? Lakini sasa kama wewe umetiwa kiongozi katika watu wale, Biblia inasema Paulo akatumikisha akili. Namna gani hawa watu walio wa kiroho, walio wa kanisa moja, walio wanafuata Kristo moja, nitawaanzaje kuwaunganisha ili mpaka mimi Kininga Kayaba nikule ugali kwa bwana Jordan Francis? Nitakula ugali namna gani? Francis ni Myahudi, mie ni mataifa.
Ninahisi kwamba masahani yake bana chinja chinja mupanya huku hapo, si ndio? Shida. Haleluya. Na hao sasa, ngoja, unajua ndugu yako katika Kristo, ukishahofia kukula mwake, imani katika Yesu Kristo hamuko pamoja. Tuko pamoja? Mtakuwa imani moja? Mko imani moja, unaogopa kula mwa ndugu yako, hivyo uko Mkristo. Mbingu ni ya baba yako, atafungula tu na mlango. Amen. Biblia inasema Roho Mtakatifu akasema, akamwambia nani? Akamwambia Yohana ya kwamba uambie watu wa Efeso na yajua matendo yao, ya kwamba wamekwisha kuacha ule upendo wa mapema, nao wasipoirudi ile upendo, naja nitaondoa kinara changu. Amen. Hey, Wakristo wasipokuwa na upendo, wasipokulia pamoja, wasipokuwa na nia moja, wakianza kuangalia hawa hawafai, hawa ndio wanafaa, hamwezi kuingia mbingu moja. Hapo mnajidanganya. Haleluya. Ni lazima kama tutakuwa Wakristo tuchukuliane roho moja, Mungu moja, maono moja, na tuwe na nia na kusudi letu ni moja, ili tupiganishe adui moja. Kwa sababu silaha zetu haziwezi kugeukiana tukaanza kusema huyu ni Mrundi, huyu ni nani, huyu ni nani. Unaona silaha zetu ni za kugeukiana? Hapana, silaha zetu zinatoka adui huyu ambaye ni shetani. Yes. Kila mtu kati yetu revolver yake anaangalia shetani. Akija tumkungute. Amen. Basi ngoja niachie hapa leo ili tuachie nafasi kubwa kwa maswali. Bwana atubariki. Amen. Karibu kwa maswali. Najua kama tutauliza sana. Wengi walikuwa Waislamu wakaokoka, wana itikadi. Na wengi hawakulagi hizo masamaki, hizo manyama ninasema. Wengine waliniuliza kiulizo juu ya kula nyamafu, nyama yenye haikuchinjwa, wakaniuliza viulizo vya hivyo. Wengine waliniuliza eske mwalimu, wakati Paulo alisema kwamba vyakula vyote tunaweza kukula na Mungu alisema tusikule, eske hapo Paulo hakupingana na Mungu? Sunana waliniuliza maswali mengi, na nyinyi mlete ya kwenu muulize ili tupate majibu na wazee watanisaidia kujibu. Karibu. Tunangoja maswali yenu. Isiyo alienda mbio mbio maswali, tunaacha muda mwingi tu juu ya maswali. Ya, karibu kijana. Tangaza jina lako, wewe ni nani na ulizo lako ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwandishi andika huyo mtu na maulizo yake na majina yake.
Kwa majina naitwa Basiste Ahadi Banyungu. Mimi ni mtumishi kanisani. Amena.
Amen.
Nafundisha
Ya, ni huduma yake.
watoto na nimejitahidi kusoma Biblia kidogo kwa muda wa miezi kama vile 6, na niko na cheti changu cha ile miezi, lakini Biblia mtu haimalizagi. Unasoma na ile umeelewa, siku napewa nafasi ya kufundishwa, nafundisha ile ulijua, na ile ingine unafundishwa na wewe inakujenga pia. Amena.
Amen.
Swali yangu ni kusema kwamba nimesikia mwalimu amesema kwamba tukiwa imani moja tunaingia kanisa moja, alafu nikatia mkataba wa kukula kwako chakula, inamaanisha mimi imani yangu tena na wewe haiendi pamoja, si ndio hivyo mwalimu?
Ya.
Sasa swali ni kusema kwamba ndiyo tunatumika kazi moja kanisani, Lakini mimi nakujua kwamba we ni mchawi na nishaiwa watu wenye ushagaua. Sasa na uliwaua kupitia chakula, uliwapa sumu au uliwapa chakula mbaya ikavimba tumbo, wakashindwa kutapika wakakufa. Itanifanya je tena nije nile kwako wakati nakujua kama wewe ni adui, ijapokuwa unaabudu lakini hauabudu katika kweli.
Kweli.
Eske naweza kunifanya na mie nikakuye kula juu nife kuonesha kwamba ninakupenda sana na tuko imani moja?
Amen, amen.
Amen.
Hilo swali ngoja niliachie kwanza wachungaji amwele tena. Nitaka nilipase huku kwa sababu huku kuko badefenseur na mimi niko hapa ku numero 9, si ndio? Aha, sawa ndugu, umeuliza vizuri. Ameuliza ikiwa mtu ni mchawi na ninamuelewa kuwa ni mchawi. Tuko pamoja? Na kuanzia na mafundisho kwanza. Yesu alipokufa alipasua pazia la hekalu. Kusema kama kile chochote mtu atafanya iko huru kukifanya mbele za Mungu yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Sasa sikiliza. Wewe ukijua ndugu ni mchawi na ni ndugu katika Yesu Kristo, sasa ulimfikia mara ngapi wewe kumuonya katika ile swali lake, lile tatizo la uchawi, ili umwelekeze, umfanye kuwa chombo atoke katika ile?
Hauwezi kaenda tu nenda kwa bibi
Kwa sababu ukiwa wewe ni mwinjilisti, mwinjilisti ni mrowaji. Mrowaji hawezi kuogopa baridi, hawezi kuogopa maimbu, hawezi kuogopa jua, hawezi kuogopa vimbunga. Tuko pamoja? Kwa hiyo ikiwa wewe uko pale kama mwinjilisti na haujawahi kumuonya yule mtu mubaya anayeishi na wewe kanisani, unamlea kanisani, haumuonyi, ile dhambi mnaichangia. Kwa sababu Biblia inasema tusipowaokoa ndugu wanaoteseka tutaulizwa damu yao juu yetu. Tuko pamoja? Yamkini ukijua ndugu ameanza ile hali, mumuendee. Sawa? Ndio Biblia inasema mumuendee. Asiposikia kwa mara ya kwanza, mumuendee na mashahidi. Asiposikia, mumuendee kanisa nzima. Akikataa kueleweka, mumuone kama mataifa. Na mkimuona kama mataifa, hauwezi kula kwake tena. Utaenda kula kwa mataifa na wewe ni Mkristo? Hapana. Tuko pamoja? Hapo hapo ndilo jibu langu kwako. Asante.
Aje riziki.
Napenda nirizike
Ya.
kazi ya kusema kwamba mimi niende nionye mchawi kwa wakati mchungaji wa kanisa iko pale, nitakuwa nimevuka ngazi. Mchungaji wa kanisa iko pale juu ya kujua Wakristo wake tabia zao zote, na yeye ndio kiongozi wa kujili na wale watu. Uchawi haupelekwi kwenye hata kwa serikali hauwezi peleka uchawi, lakini Roho Mtakatifu anatufunulia kwamba huyu mtu ni mchawi.
Ngoja nikujibu kama mapema tu, hata tusisumbuane. Ni hivi, Biblia inatuambia tu wafanyakazi wote pamoja na nani? Na Bwana. Si ndio? Hakuna mtu mke, hakuna mtu mume. Sote tumekuwa moja katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ukitegemea kwamba mchungaji tu amewekwa kuonya wachawi na wewe unamfahamu ule mchawi, unachangia uchawi na wewe. Lakini ninataka nikwambie hivi, wewe ukijua mtu amefanya madhambi na wewe uko, wewe umuone, usingoje hata kwenda kumwambia mchungaji, usiwe sutwa. Wewe umuone kwanza, wakati utamuona utamuelekeza kama ndugu katika Yesu Kristo. Akikataa uambie shahidi wa pili. Si ndio nimesema? Na mara ya shahidi ya pili Mumuendee kama nani? Kama kanisa. Akikataa kusikiliza kanisa, mumuone kama mataifa, yaani mumutenge. Na kumtenga, hamtasimama kanisani kwamba tunamtenga fulani sababu aliloga. Linaeleweka kwa wachungaji hilo?
Hapana.
Tuko pamoja? Lakini Biblia inasema tutamuona kama mataifa, yaani tujitenge naye. Ndio Biblia inasema tokeni kati yao mkajitenge nao, ninyi ambao mnabeba vile vyombo vya Bwana. Si ndio Biblia inasema? Tuko pamoja kanisa? Ya, kwa hiyo usitegemee mchungaji ambapo hajajibu, wewe uko pale kama shahidi. Ndio maana wewe umekuwa shahidi wa Yesu. Usiwe shahidi wa Yesu wa woga, wa kumuogopa ule mtu. Ukianza kumuogopa, imani yako katika Kristo hakuna. Kwa sababu Biblia inaandika, Biblia neno usiogope inaliandika mara 365 katika Biblia yako hiyo takatifu. Utalikutana mara 365 inaandikwa, unapoamka usiogope, kesho usiogope, kesho yake usiogope, ili ufanye kazi ya Mungu. Ukiingia katika kazi ya Mungu na woga, hautaiweza. Ule mchawi atakumaliza. Atakumaliza mapema sababu si umeshamuogopa. Ameshapata kipawa yeye. Anakutawala sasa. Lakini Biblia inasema tusimupe dhambi nafasi ya kututawala. Amen.
Amen.
Sawa, karibu kijana mwingine.
Bwana asifiwe. Ezeka. Unaona? Mie mimi naitwa Maruni.
Jitambulishe, wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Yes. Haya, karibu na jibu na ulizo lako.
Hii sio ulizo.
Utachangia jibu.
Nimependa mahubiri yako. Na nataka msomaji asome kule mwisho sana. Ndio niseme neno. Kule mwisho tu. Ile Marko.
Unasema wakusomee pale mwishoni kwa kitabu cha Marko. Ya.
Kuna neno nzuri pale.
Ya. Ya. Verse ya 22, 23, si hapo?
16.
Kuna kuzungumza.
7 16.
7 kumi na ngapi?
16.
Okay.
16 inasema hivi: mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
Kwa hiyo ambao wanauliza wana masikio. Namaliza.
Wewe. Pero kamala. Ave. Jamani, nendeni kuuliza, twende, achana na Juma ule. Ya, ngoja kwanza, ngoja baba malize.
Hapana juko. Okay. Mie niko na swali mbili.
Ya.
Yeah. Lakini samahani kwa maswali, sitaenda kinyume ya somo, lakini tunapaswa tuende ni kwa somo.
Ya.
Ulihubiri juu ya chakula. Yeah. Sasa swali langu ni hivi.
Tumehubiri kwa vyakula vilivyo safi na visivyo safi.
Yes.
Okay.
Sasa swali langu la kwanza ni hivi. Nataka kuuliza kwanza, nani aliandika Biblia?
Okay.
Swali la pili linasema hivi, Bwana Yesu alisema alikuja duniani, hakukuja kubadilisha kilichoandikwa. Sasa wewe unatuambia Agano la Kale waliwapatia sheria. Sasa wakati kwa Agano Jipya unasema sisi hatuna sheria.
Yeah.
Na yeye amesema hivi, hakukuja kubadilisha sheria.
Yeah.
Swali langu ndio hilo. Napenda unielimishe.
Asante, ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kumjibu, si ndio? Alisema swali la kwanza kwamba nani aliandika Biblia? Biblia iliandikwa na Roho Mtakatifu kupitia wajumbe wake aliyowachagua wasiopungua watu 3,000, wana wa wafalme na wana wa manabii na wakurugenzi, ndio waliandika Biblia. Tuko pamoja?
Ulijua jua.
Ya, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Katika uchambuzi wa neno la Mungu katika Biblia za Kiyahudi, huko walipokutana mengine maneno katika Biblia hayana upeo wa Roho Mtakatifu, waliyaondoa, kama vile kitabu cha Makabayo, Mambo ya Siku, mambo kadhaa, vitabu vingi walivitoa. Tuko pamoja? Havikuwa na upeo wa Roho Mtakatifu. Lakini ngoja tuseme hivi, ulizo lako la pili unauliza kwamba Yesu hakuja kuvunja sheria. Sasa imekuwaje sasa yaliyoandikwa katika Agano la Kale sasa mwalimu unayatangua yanakuwa kwamba hayako hivyo? Hapana, sikiliza, sijasema hivyo. Yesu Kristo alipofika duniani walimuuliza kwamba amekuja kuondoa Torati, si ndio? Akasema hapana, mimi sijaja kuondoa Torati, bali nimekuja kutimiliza. Na alipokuwa pale anataka kubatizwa, ndio alimwambia Yohana ya kwamba Yohana, mbona uko na sita sita kunibatiza? Bwana, nibatize ili tutimize haki zote. Haki gani? Tutimize mambo ya Torati ya Musa, tutimize mambo ya manabii waliotutangulia, tutimize mambo ya Daudi na viapo vya Mungu, si ndio? Ndio mambo walipaswa kutimiza pale. Ndio Yesu alimwambia Yohana Mbatizaji pale, fanya hivyo, niingize mumai ili tuzitimize sasa hiyo haki yote. Amen. Sasa sikiliza, Yesu alipokuja hajaja kutoa sheria, lakini amekuja kuzikamilisha ili zipate nguvu, zitumike sasa, kwa sababu waliozipewa walizidharau, na walipozidharau ziliwaumiza sana. Sawa? Walipewa sheria 10, si ndio? Zile sheria 10 Musa mkushuka nazo anakutana ya kwanza ndio basharibu, si ndio? Akapiga kile kilijiwe chini, manake hawakuziamini. Na sheria zilitoka kwa nini? Kwa sababu hawakumuelewa. Alipoajiana na wao kutoka Misri kwamba tunaenda huko Kanani, ndakuwa Mungu wenu nanyi muwe wana wangu. Kufika njiani wakapuuzia, wakaanza kudevie mission. Tuko pamoja? Yeye anawafanyia vizuri, anawavusha bahari ya Shamu, anawakingia, anawapigia Waamaleki, anaenda anavunja Yeriko, anaenda anasogea wamejiana na alifanya vitu vingi, lakini wakamwambia no, hatupendi mpaka utusimamishie mfalme wa wanadamu, si ndio? Lakini alipowaambia ya kwamba huyu mfalme wa wanadamu mnadai niwasimamishie, atawauzi, atakuwa anawapiga kwa fimbo ya chuma. Lakini watu wakatia masikio magumu. Mungu akamwambia Samueli, basi nenda umtie Sauli mafuta ili awe mfalme wao, lakini atawatesa. Sauli alikuwa mfalme wao, aliwatesa. Mungu akampa pinisio, nenda uende kuvita Sauli, upigane kule, lakini usilete mateka. Examen ya kwanza ikamshinda, akaleta mateka. Bwana Mungu akamwangamiza. Wao walipewa zile sheria sababu hawakumuelewa Mungu. Mungu vyenye alikuwa anafanya vilikuwa live, vilikuwa wazi. Banaona kisi banavuka bahari. Kufika pale banaanza kutukana Mungu tena. Wanaenda pale wanafika kwenye mji wa Mara. Maji yalikuwa machungu. Bwana anawaambia pitishe fimbo. Fimbo inapita yanakuwa maji mazuri, wanakunywa. Lakini kufika pale mbele wanamtukana Mungu. Unaona? Hawakukua mzuri. Njoo Mungu akamwambia Musa, basi panda mlimani, nikupe sheria, nikupe na ramani ya hema takatifu, ili ujenge hema, niwe na makutana tu, mi peke, banione labda. Njoo Musa alienda kukamata zile sheria. Sheria za Musa alizozileta zilikuwa sheria 10 tu. Lakini kwa sababu ya upumbavu wao wakaziharibu zile sheria, zikageuka sheria 614. 614. Akipita anaibandika hapa kunguo. Inakatazwa siku ya Mungu kwenda kushenya makuni. Anabandika ingine hapa, inakatazwa usiingie kwenye makubwa watafika. Sheria zikawa nyingi, zikawaumiza. Watu wakaanza kupigwa mawe. Ukienda kutumika tu siku ya Mungu unapigwa mawe. Tuko pamoja? Sasa unapigwa mawe, si unauawa, si ndio? Na amri ya 5 nasema bakali sawa na Mungu hivyo. Amen. Amen.
Sheria ziliuzi. Wakati sheria ziliuzi, ili hii sheria zitoke, watu wapate kupumzika, tufanye nini? Tutafute neema. Tutafute nini? Neema. Na kwa sababu ile neema ilikuwa imeshatayarishwa kwamba huyu mwanadamu sheria zikimshinda za Mungu kama vile zilivyomshinda baba Adamu, atakuwa mpuuzi. Sasa tutafute kitu cha kufanya nini? Cha kurudisha ile sheria. Amen. Tuko pamoja? Ile sheria ili irudie, walifanya nini? Walitumia nini? Walitumia neema. Sasa ile neema ikakuja. Biblia inasema neema ilipokuja, ilikuja kasi, ilikuja na uzito, ilikuja neema juu ya neema, juu ya neema. Ndio maana unasikia mwimbaji anaimba neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa. Yaani ilikuja ikaondoa ule busheria wote, kabusaka wote ukaangukia chini. Lakini ngoja nikuonyeshe hii neema, alitia amri moja kubwa katika neema. Akasema hivi, mupendane kama vile nilivyowapenda. Hii amri ya upendo ikavuta zile zote 10 ikazikalia. Tuko pamoja? Ndio kwa maana kama Mungu alileta sheria, alimwambia Musa kwamba ni kwa sababu ya mioyo yao ilikuwa migumu, lakini mioyo yao isingekuwa migumu, sheria zisingekuwa. Na hizi sheria zililetwa na vipindi, kwa sababu wakati wa kipindi cha kwanza kilikuwa kipindi cha bila kosa. Kipindi cha bila kosa, mwanadamu aliishi hajui kama dhambi ni kosa. Tuko pamoja? Ndio maana unasikia hata Mungu alipomwambia Adamu, uko wapi? Niko hapa, nimejificha, niko uchi. Nani alikwambia kama uko uchi? Nani alikwambia kama uko uchi? Akageuka msini huyu mwanamke mwenyewe alinipa. Mwanamke ndio alikwambia kama uko uchi, mwenyewe nilikupa. Anashtaki bibi yake. Wewe leo unaweza shtaki bibi yako kwa Mungu? Haleluya. Unaona? Yeye alishtaki bibi yake sababu alijua tuko kwenye kipindi hakina kosa. Na hivi ninafanya sio makosa. Unaona? Waliishi katika kipindi cha amani bila kosa. Kilipotoka kiliingia kipindi cha pili, kiliitwa kipindi cha dhamiri. Kaini na Abeli wakasema sasa kwa dhamiri zao, twende tukomboe hili kosa wazazi wetu walifanya mbele ya Mungu. Tutalikomboa namna gani? Tutalikomboa kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Tujitoe, kwa sababu bila sadaka hakuna ondoleo la dhambi. Si ndio? Mumuzi goja goja faragha zinu mtaka towe sadaka. Hakuna ondoleo la dhambi. Usipotoa hakuna ondoleo la dhambi. Ukiona umefanya madhambi kula na kuya, Mungu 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 atasikia ukitoa. Ulipe. Mungu anakuambia gharama ya dhambi yako. Sasa unashindwa kufanya gharama, unakuya Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, atakusamehe hivi tu, mikono mitupu. Ndio Biblia inasema usimwendee Bwana mikono mitupu. Sasa kipindi cha dhamira kilipofika, Kaini akakosea tena, si ndio? Akaenda uwa ndugu yake juu ya nini? Juu ya dhamiri zake mbaya. Lakini Mungu yeye hakuwa na dhamiri mbaya kwa Kaini. Hapana. Mungu alikuwa na dhamiri nzuri. Kwa sababu alimwambia Kaini, naona dhambi imekuotea mlangoni, lakini ufanye nguvu uishinde. Si unaona maneno ya Mungu? Ufanye nguvu yashinde. Na wewe hivi hata ufanye dhambi za aina gani, hakuna mwenzako hata kuondolea nazo. Wewe peke ufanye nguvu zishinde. Tuko pamoja? Ukishindwa wewe peke basi vinakuangalia. Hakuna mwingine atakuondolea. Lakini Mungu yeye anakutaarifu. Yeye Mungu anakuambia angalia vile ulishafanya. Mungu yuko wapi? Yuko katika dhamiri. Mungu yuko wapi? Katika Roho Mtakatifu. Unataka kufanya, Roho anakukumbusha, hiyo hatua ni mbaya, si ndio? Sasa usiposikia ule wa Mungu kukurudisha, ole wako. Amen. Kipindi cha tatu. Hiki kilikuwa kipindi cha dhamiri. Kipindi cha tatu watu walizidi kuwa wengi mbele za Mungu. Sasa Mungu akawaacha watu tu hivyo. Lakini Biblia ikasema hivi, wakajichukulia kwao wanawake wengi. Sawa? Akaanza kujichukulia wanadamu, wakaanza kujichukulia mwanamke anayemtaka kwa kipindi cha tatu. Unaona? Mungu akasema, roho yangu haitapingana na mwanadamu milele, kwa sababu mwanadamu ni nyama. Basi napunguza kwa miaka. Mungu akakata miaka. Tulikuwa tunaishi miaka 900, miaka 1000, Mungu akatia 120. Hivi leo ukifikisha 120 ungali kudunia, ushukuru Mungu. Ndio miaka walikukatia. Wewe mtu mmoja ulikuwa unaishi miaka 900.
Sasa watu yote akawaangamiza wote, akaacha mbegu tu, akaacha watu 8. Mudunia nzima watu 8. Pale watu 8 bakaenda anza kizazi tena. Usizani kwamba unafanya dhambi eti kwamba Mungu hakuoni. Anakuona na anaweza kumaliza taifa lote na hamtampeleka pasi. Aliua Waisraeli, alifungula mlango tu bihumbi bishatu. Nani alimdai? Biblia inasema Mungu hana mshauri, hakuna kumgeuza. Bwana tubariki. Amen. Karibu kwa lingine ulizo. Ya, ndio ni nilipenda nieleweshe swali la baba sababu lilikuwa ni gumu. Mama. Ngoja kwanza kijana. Kijana leta swali ili tufunge, muda wetu unataka kuisha.
Mie kwanza.
Sawa, karibu.
Yangu kisha vimba kidogo kinaanza kia pasuka. Mi mtama samani lakini hakumjibia kisi aliyokuuliza. Bona.
Nimejibia kwamba neema ilikuja kubwa ikavuta sheria. Na sasa siye watu tuliookoka wa mataifa, neema njoo yetu. Na wakati wa neema njoo hii anasema kwamba kila chakula tunaweza kula. Ngoja nikuambie sasa ili upaelewe hapo.
Niko na yangu.
Katika Edeni Mungu alikuwa anawaruhusu watu wale chakula chochote. Katika Edeni Adamu waliruhusiwa maboga ama nini vyote mapote. Lakini wakati walianza kumkosea Mungu akafofile, samaki hamtakula, twende, nyama hamtakula, twende, hiki hamtakula. Anaanza kufofile vile vya kukula sababu ya makosa. Kina maana tukimkosea Mungu asikiaga hasira, anatia njaa tauni. Okay.
Okay, yangu sasa ni hivi. Mimi narudia kule kwenye ulisema kama mchawi akikuja kukuangia unaenda muone. Sasa niseme mchawi anakuja, wachawi wanageuzaga masura. Anakia msura ya Mama Veko. Turu ya pili anakuya msura yako. Turu ya tatu anakuya msura ya Magufuli pale. Yaani mwe wote ndabamaliza niko na batembea, hemu mnikome mnikome. Ndio swali yangu pale, naweza nikafanya je ili nijue kama ni Mama Veko au ni Magufuli au ni wewe?
Asante sana kwa swali lako, bado lizuri tu. Lakini ninataka nikwambie kwamba swali ni fupi tu kwako na jibu ni fupi. Kwa sababu sisi tulipewa silaha hii moja. Silaha yetu kuomba. Mungu alitutenga akatupatia utawala wa duniani, yeye akabakia mbinguni. Hii ni maeneo yetu. Lakini tukimwambia ukuye maeneo yetu, ukuye tusaidia, anakuya sababu tumemwalika. Amen. Amen. Kuna swali lingine? Ya.
Kadogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana, mimi nilikuwa na nikaswali kadogo ambako nilitaka niulize, na kabla hata sijauliza kidogo, nilikuwa nataka pia, mimi siko mwalimu, lakini nilikuwa nataka nimwambie kijana wetu kutokana na swali alilouliza. Unajua kuna vitu vingine vinatupata kwanza kutokana na imani yetu kuwa ndogo sana. Maana mtu unaweza ukaitwa ni Mkristo mtumishi wa Mungu, lakini ukawa una imani ndogo. Na ndio maana hata majaribu yaliyo mengi yanatupata kutokana na imani yetu kuwa ndogo. Mimi siamini sana kama Mkristo ni mtu ambaye anaweza akawa anaruhusu sana majaribu yao yanampata mpata. Lakini kama majaribu yatakupata inatokana kwanza na imani yako ipoje kati yako wewe na Mungu wako. Bwana asifiwe. Lakini pia naomba niulize swali kwa mwalimu. Kipindi ambacho Adamu na Hawa au na Eva walipokuwa bustanini, Mungu aliwaamuru na akawapa ruksa ya kutumia aina yote ya vyakula ambavyo vilikuwa katika bustani la Edeni. Na hicho kipindi, je, na hao wanyama walikuwa wapo katika bustani la Edeni au walikuwa bado hawajawa katika bustani la Edeni? Asante.
Walifanyika wanyama ndio walifanyika mbele ya mwanadamu, kwa sababu wanyama na mbegu na miti vilifanyika baada ya siku ngapi? Siku 5. Siku ya 6 aliumbwa mtu tu, si ndio? Ndio maana mtu anakuwaga ni numero 6, namba 6. Mtu aliumbwa siku ya 6 tu.
Ile siku ya sita manake alikutana wale wanyama wote beko ndani na baliishi mule, basinge mzuru mtu kwa sababu mtu ndio alikuwa na batawala, si ndio? Na ilikuwa kwa uwezo wa Mungu. Asante. Unachangia. Okay. Si munaona sasa mafundisho ya maswali ni mazuri kwa sababu yanaweza kuleta kupanua mtu katika Kikristo. Mufanye tuje nyumba yetu ile tuimalize, tuwe tunakesha mwetu, si ndio? Lakini ya watu hii wanataka furusha. Bwana atubariki. Amen.